Naitwa Goza Chuma, ni msemaji wa mashindano ya Sprite Bball Kings 2019. Noma kweli, na noma inazidi kuendelea kudhihirika, hasa leo tukiwa tunaiona robo fainali ya aina yake ambayo tunaenda kumtafuta mshindi wa nusu fainali. Mashindano yamekuwa na hamasa kubwa kwa aina yake, na kama siku kama leo Jumapili asubuhi unakuta watu tayari wameshajaa uwanjani, inatupa mwangaza wa kwamba sasa mashindano yanafika mahali ambapo yanakuwa na hamasa kubwa kwa vijana. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuwaomba tu watu waendelee kujitokeza na kuja kwa wingi zaidi kuweza kushuhudia mchezo wa basketball unavyokwenda. Ushindani umekuwa mkubwa zaidi, kama sasa hivi game ambayo inaendelea, kama ambavyo watu walihisia kwamba itakuwa na ushindani mkubwa, ni kweli imedhihirika. Ni kati kati ya KG Dallas na Water Institute. Ni watu ambao wanaenda bumper to bumper, bumper to bumper. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani ushindani upo mkubwa. Kuna mechi nyingine nyingi ambazo zina ushindani katika hatua ya robo finali. Tukiweza kuangalia wale watu ambao walikuwa wanatabiriwa kuwa mabingwa wanaenda kukutana katikati, yani robo finali. Mfano TMT na Mchenga, lazima kuna mmoja tutamwacha njiani, lakini ni moja kati ya watu ambao walipewa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuwa mabingwa wa Sprite Bball Kings 2019. Sasa tunaona ni jinsi gani inavyokuwa noma kweli, hata wakali wanaweza wanakutana katikati. Hii ni kwa sababu ya taratibu tulizoziweka ya kila hatua tunaweza kuchezesha draw ili kuepuka ile migongano na misongamano ya kusema mtu unatafuta bingwa, mnawaandalia ubingwa watu kumchezesha huyu na huyu na huyu. Kwa hiyo draw inakuwa ya wazi na haijalishi ni nani atakutana na nani. Kama wakali watupu watakutana, basi wawe wakali watupu, na mwisho wa siku tumejikuta tumebaki na wakali watupu, na mwisho wa siku mechi zinachezwa za wakali watupu. Hivyo watu waje kuangalia zaidi, waje kuona zaidi basketball jinsi ilivyokuwa Tanzania. Draw ya nusu fainali kama kawaida Jumatatu, tunafanya draw ya nusu fainali baada ya kuwapata leo watu wanne, alafu baada ya hapo sasa tutakuwa na mtindo tofauti tena katika hatua ya nusu fainali ambapo tutaenda kucheza game of the best of three, nikiwa na maana kwamba haitachezwa game moja ngumi jiwe kama ilivyo sasa hivi hatua ya 16 bora, hatua ya robo fainali ambapo inachezwa game moja, ukifungwa umeondoka. Lakini tunakoelekea sasa unaenda kucheza game tatu, ambaye akifungwa game mbili basi imeisha. Wakitoka moja moja wanajiuliza game ya mwisho kutafuta mshindi. Kwa hiyo hapo tunaenda nusu fainali. Alafu tena tutaenda kwenye hatua ya fainali, napo itakuwa ina taratibu nyingine zaidi za kimchezo. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda taratibu zinazidi kubadilika, lakini draw itakuwa pale pale siku ya Jumatatu, tuone nani anakutana na nani mpaka pale tutapompata bingwa. Draw haitachezeshwa pale tu ambapo fainali tukishajua fainali anakutana nani na nani. Basi.